Kijiji chetu.
Ay, Mungu wangu, mume wangu.
Jitahidi Mama Zubeda. Taratibu, taratibu, taratibu. Taratibu. Basi jamani.
Mume wangu, naumia. Oh.
Panda basi. Basi tulia Mama Zubeda. Ukubwa unakushinda huo. Kwa sababu unatakiwa uvumilie. Sio kama ndo mimba yako ya kwanza hii, umemzaa Zubeda. Tena ulivyotoka hospitali uko unarudi hapa huku na troti. Ulivyomzaa Zubeda. Hii imekuwaje mimba hii? Mimba imekuwa ngumu sana kwako wewe jamani. Yaani ningelikuwa ngariba, eti ngariba. Ningekuwa mkunga, ningekuzalisha mwenyewe hapa. Tena ingekuwa vizuri tungezaa hapa. Mtoto angekuwa analilia ndani tunampa uji leo leo, lakini kwa sababu sio mkunga wala sio labda najua kuzalisha, kuna haja kubwa ya kwenda zahanati ya kijiji japokuwa mbali. Maana zahanati ya kijiji ipo Mpela, chini kule bondeni, jasho itanitoka leo nakwambia mpaka la kwa hapa haki ya Mungu. Lakini mimi niko baya kwa sababu wewe mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu.
Basi tena na wewe unajiendekeza hivyo mke wangu wewe. Unaona Zubeda tuangalia yule. Zubeda muda wote kakaa pale roho nyangama. Haki ya Mungu. Yaani mtu anakuambia muda wote ana huzuni kwa sababu mama anakuwa anahangaika namna hii. Zubeda mwanangu.
Baba, baba.
Mimi natoka na kwenda hospitalini. Wewe funga mlango. Sawa? Mtu yoyote akija kugonga mlango kama hujasikia sauti yangu usifungue mlango. Maana kuna watu siku hizi hawana akili, au kuna kipampu master sio anaitwa kina kipampu master hao hawana akili. Funga mlango ulale, sawa?
Sawa baba.
Haya, funga mlango, ingia ndani.
Mume wangu tuende.
Sawa, tunaenda. Umeelewa? Lakini utambue hii ni baskeli inakokotwa na miguu na nguvu zangu. Sio kama baba navuta mafuta utasika tutafika haraka. Tulia mke wangu tufike.
Sawa, naumia.
Mimi mwenyewe naumia vile vile. Alafu baadaye mtoto utasikia, oh, nani kama mama, wakati baba anahangaika na mimi hapa. Baba na mimi nipo katika mihangaiko hii usiku huu.
Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu. Ah, ah, ah. Hakuna dogo huku, unaweza achwa mchana kweupe, akuishwi zogo huku.
Mume wangu subiri.
Sasa nisubiri kitu gani wakati zahanati haijafika? Hatujafika zahanati, tunasimama vipi hapa?
Nataka nishuke.
Unashukaje sasa? Tulia basi kwanza, tulia Mama Zubeda, tulia. Jamani Mama Zubeda. Mama Zubeda. Mama Zubeda. Vipi? Sikia nikwambie kitu mke wangu. Tunakaribia kufika zahanati. Hebu jaribu kujitahidi basi. Sawa mama. Babe. Mama Zubeda. Mama Zubeda.
Nina mengi majuto, natamani kuyaelezea, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo hitimisho.
Mama Zubeda! Mama. Mama Zubeda. Mama Zubeda amekufa. Kwani unakufa Mama Zubeda? Mama Zubeda.
Umekosea sana kijana. Unawezaje kukaa na mwanamke aliyekuwa kwao upafahamu, wala wazazi wake huwajui, tena kuanzia mtoto wa kwanza mpaka kupata ujauzito huu mwingine, eh?
Ni kweli. Ni kweli nimekosea na siwezi kupinga hilo. Lakini niko hapa kwa ajili ya kuomba msaada wako mzee wangu, kwa sababu mimi pale mpaka mke wangu anafariki, haki ya Mungu, sijaona nyumba nyingine yoyote zaidi yako mzee. Na nilipotoka ni mbali sana mzee.
Siwezi kuubeba ule mwili kuurudisha nyumbani, na peke yangu pia siwezi kuhifadhi chochote, siwezi kufanya chochote mzee. Naomba unisaidie tafadhali, naomba, mke wangu amefariki mzee, nakuomba sana.
Sawa, usichokiweza wewe kwangu kinawezekana, nitakusaidia. Kinachohitajika ni kutoka sasa hivi mimi na wewe twende tukachukua mwili wa marehemu kuja kuhifadhi hapa ndani. Kama unavyojua kijijini kwetu kuna wanyama wakali na viumbe wengine wasioonekana. Hivyo basi tutoke twende tukachukue mwili.
Mwanangu Chagama.
Ndiyo baba.
Habari za asubuhi.
Salama tu baba, shikamoo.
Mwanangu Chagama, kuna kazi nataka nikutume. Na nisinge kuchagua wewe Chagama, na kuamini utafanya vile ninavyohitaji. Na birika yangu hii ina maji humu ndani, nataka ukamwage mtoni kwenye maji yanayotembea. Lakini moja tu, kumbuka kuirudisha hii birika, usiiache. Na nisinge kutuma wewe Chagama, na kuamini utatekeleza vile vile nitakavyokuagiza ndivyo utatekeleza. Sasa hilo kumbuka.
Sawa baba, mimi nimekuelewa vizuri, na mimi ndio kijana wako ambaye napaswa kukusaidia katika kazi zako. Ngoja nimalize kusugua meno kisha niende nikafanye hiyo kazi uliyonituma.
Asante sana. Hicho ndo ninachofurahi mimi mwanangu Chagama. Ndiyo maana kila kitu nakuchagua wewe ufanye. Mimi ndio Msati cha Mtungi.
Na mimi ndio Chagama cha Mtungi, dume la mbegu.
Asante bwana.
Kijana, nadhani tumeona mwangaza wa asubuhi na tumeamka ikiwa tuna afya zetu. Hivyo basi, pamoja ya kuwa ndugu wa marehemu mke wako wafahamu, lakini wewe nina imani na ndugu zako. Inakupaswa uende kwa ndugu zako kawafahamishe kwamba mke wako amefariki na mwili wa marehemu uko sehemu salama, tumeuhifadhi hapa, ili wapate kuja muweze kuchukua mwili wa marehemu muende kufanya mazishi.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa na kwenda kuwaita ndugu zangu, lakini naomba angalia mwili wa marehemu mke wangu. Ah, Mungu wa ajabu sana. Mke wangu sura yake imevimba ghafla tu. Nimeiangalia asubuhi mimi. Asante Mungu kwa kila kitu, kwa sababu Mungu anakuambia hata ukijikwaa sema alhamdulillah. Nimempoteza mke wangu nasema alhamdulillah. Acha niende.
Huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati.
Hivi haya ni maji kweli? Lakini ni maji haya. Sasa kama ni maji, kuna haja gani ya kwenda mtoni? Yaani niende nikamwage maji kwenye maji wakati hata hapa ninaweza kuyamwaga? Hebu ngoja niyatazame kwanza. Ni maji. Au nimwage hapa? Lakini siwezi jua baba ana maana gani kunambia nikayamwage mtoni. Ngoja tu nikayamwage huko huko mtoni anapotaka.
Kijiji chetu, kijiji chetu,
Kijiji chetu, kijiji chetu.
Kipyuda, mke wangu, nini hiki umefanya? Sehemu zote hizi umeona ni bora uje ufanyie hapa.
Kuhusu nini?
Kulichokifanya hiki unaona ni kizuri? Fikiri mara mbili kabla ya kutenda.
Kwangu mimi kizuri tu.
Hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi, hautoboi.
Siwezi kukuelewa hata kidogo hicho unachoniambia. Nilishakueleza Chagama, nenda birika uniletee. Kwa hicho ulichoniambia siwezi kukuelewa hata kidogo. Kaifate hiyo birika uniletee hapa.
Sawa mzee wangu, lakini kuteleza sio kuanguka. Na mimi ilikuwa sio mategemeo yangu niende niache birika lako huko huko. Na unavyoniambia kwamba nikatafute birika na yale ni maji yanayotembea, itakuwa ni sawa na muomba kipofu anielekeze njia, alafu nikipotea ni mlaumu. Lakini wewe ni mzee wangu na mimi ni mwanao, naomba twende wote ukanisaidie kutafuta.
We, nikakusaidie mimi? Sikiliza, na ndiyo maana nilikuhakikishia irudishe hapa, nilikuwa naamaanisha kailete.
Yaani sikutegemea kwamba hili jambo dogo lingeweza kunikosesha amani. Birika ndo linafanya mimi nisiwe huru, nazuiliwa mpaka kurudi nyumbani. Yaani kiukweli, kama ningekuwa najua hapa kijijini kwetu wapi wanapouza mabirika, ningeenda kununua ili nimpelekee mzee wangu. Ila ninachokuomba Mishi, uweze kunihifadhi hapa kwenu hata siku mbili tatu. Mzee wangu hasira zikishapungua na jazba, basi mimi nitarudi nyumbani.
Chagama, mimi sina cha kukusaidia. Kwa sababu kwanza mimi naishi nyumbani na naishi na wazazi wangu. Na wazazi wangu hawakupendi kabisa na hawataki niwe karibu na wewe. Mimi cha kukushauri, nenda kwa mzazi wako. Yule ni mzazi wako, atakuelewa. Muelekeze vizuri. Wewe ni mwanaume halafu kwa nini unakuwa kama mtoto? Hebu jiamini.
Mishi, kabla ya kukuelewesha wewe hiki ninachokuelewesha, tayari nimeshamuelewesha mzee wangu na ameshindwa kunielewa. Ndio maana nimekufuata wewe ili unipe msaada huu. Sasa ukishaniambia kwamba niende tena huko, hilo swala linakuwa ni gumu, na kuniambia kwamba mimi nirudi mtoni nikalitafute, hilo siwezi, kwa sababu yale maji yanatembea, najua hilo birika siwezi kuliona.
Wewe ni mwanaume, hebu jiamini, nenda kwa mzazi wako kamueleweshe. Kwanza hata haya mahusiano yetu wazazi wangu hayapendi kabisa, na nimekaa hapa kuongea na wewe kwa sababu wazazi wangu hawapo. Laiti wangekuwepo, mimi nisingekaa hapa kabisa na wewe. Wewe nenda tu kwa mzazi wako, atakuelewa.
Sawa Mishi.
Keficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo.